لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea katika kulizungumzia jina lake Allah mtukufu katika moja ya majina yake matukufu kabisa ya Nafi'. Ya Nafi' wanasema katika khawasi zake, man qara'ahu wa nafatha ala maridhin shufiya insha Allah, kwamba atakayelisoma jina hili ya Nafi' kisha akampulizia mgonjwa, yani jina lile analisoma wakati huo huo akipulizia kwa yule mgonjwa, shufia insha Allah, basi atapata ponyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Wanasema kwamba jina hili limeitwa ya Nafi' kwa sababu huwa alladhi huwa alladhi huwa alladhi huwa alladhi amma khairuhu, kwamba ni yule ambaye zimetanda neema zake kote. Kwa ajili hiyo kheri zake kwa kuwa zimetanda, basi ni sababu ya yeye kufanya nini? Ni sababu ya yeye kupona. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ni shafi, yeye ndiye mponyaji na yeye ndiye aliyezimiliki kheri zote. Kwa hiyo wanasema kwamba atakayelitamka jina hili ya Nafi', ya Nafi', ya Nafi', kisha akimpulizia mgonjwa, basi ni sababu ya mgonjwa yule kupata ponyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na taban haya yafanyike kwa wakati wa kwamba watu wakiwa wamejiachaniza au wameacha maasiya na pia wamejitenga mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhi. Lakini pia wanasema man akthara min dhikrihi fi shahri Rajab urifa al-asrar al-ilahiyya, urifa al-asrar al-ilahiyya, kwamba wanasema atakayelikithirisha jina hili kulitamka katika mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa shahru Rajab, katika huu mwezi wanasema basi atapata siri nyingi za Allah tabaraka wa taala katika uwezo wake. Siri nyingi ambazo zinazokusudiwa hapa ni kwamba atafahamishwa mambo yale ambayo kwamba si kawaida kwa kila mtu kuyafahamu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake, basi jicho lake huangalia kwa nuru ya upeo wa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, na kitu atakachokuwa akikizungumza basi anakizungumza kwa upeo wa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo zipo siri nyingi ambazo siri zile huzawadiwa watu ambao watakaojipendekeza na kujisogeza karibu na Allah tabaraka wa taala. Na kujisogeza kwetu basi ni kuyasoma majina haya matukufu ambayo majina yenye utukufu mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanasema man akthara min dhikrihi, atakayekithirisha kulitamka jina hili hasba mastataa, kwa namna atakavyoweza au kwa vile atakavyojaliwa kulitamka jina hili, arba'ata ayamin, yani kwa muda wa siku nne, ala tuli lam yahzun abadan, kwamba atakapolitamka jina hili kwa muda wa siku nne, basi wanasema lam yahzan abadan, hatopata huzuni milele na milele. Yani hatokuwa na huzuni ambayo itakuwa inamhuzunisha, kwa sababu tayari kishapata faida na kishapata utamu wa ubora na utukufu wa jina hili. Kwa sababu tunaposema ya Nafi', yani huwa alladhi amma khairuhu, kwamba ni yule ambaye zimeenea kheri zake, akiwa anajua ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye anayezieneza au ndiye aliyezieneza neema zake kwa waja wake, kwa viumbe vyake, basi hawezi akawa na huzuni, hawezi akawa na majonzi Abadan abadan. Na hata kama atakuwa na majonzi, ni majonzi ambayo yatakuwa na mipaka, ni majonzi ambayo yatakuwa yamefungamana na kuzijua au kuzifahamu au kuzijua zile kheri zake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanasema man qara'ahu fi safari lhajj aada bil khair. Na pia anahusiwa kwa yule mtu ambaye anaenda kufanya ibada ya hija, wanasema atakayelisoma jina hili akiwa katika safari ya kuelekea hija, basi aada bil khair, atarejea akiwa ana kheri, yani atarejea kwa kheri, atarejea kwa amani, atarejea kwa salama, kwa sababu kalitanguliza jina hili tukufu na kalitamka kwa moyo mmoja na kategemea kwamba kheri zote ni zake Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye mwenye kuzieneza. Watukufu wa Islam, sintokuwa na la ziada, nasema barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa saddada khutakum wa hafidhakumullahu wa raakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.